Kwamba Rashid Abdalla alikuwa kidogo ameenda kupiga ziara huko nje, manake hatuwezi kuzungumzia swala zima la gharama ya maisha bila kumtaja Mama Naomi na Njeri, manake Rashid ni mteja wao mkubwa. Hebu tuweze kusikiza wanayapi ya kusema kuhusiana na swala la gharama ya maisha.
Naam, kwa kweli tuko mitaani kwa hivi sasa kuweza kupata yakini yale mambo yanaendelea. Ni sehemu ambazo watu wanapata msosi kila asubuhi saa 6. Tuko kwa Mama Naomi hapa ambaye anajulikana na wengi, na jamaa washapiga piga oda, wameletewa chakula ili kuweza kuangalia ni jinsi gani Wakenya wanapambana na uchumi umepanda, gharama maisha kidogo inaleta matatizo. Niambie mzee wangu, mambo vipi? Naona kwamba wapiga chapati na chai. Nilikuwa natarajia nione nyama, nione mboga, inakuwaje?
Unajua maisha ndugu yangu imepanda. Sasa nikichanganya nyama, niweke chapati, niweke nini, pesa haitoshi. Sina hela ya kutosha kula hizi vitu. So kwa hivyo inabidi mimi nijinyime, nijifinyilie, nikule kidogo inishikilie. Ikisha nishikilia hivyo, alafu ndo pengine hapo mbele lunch time ama jioni saa ngapi nipaki na kitu at least ya kula.
Na labda ukiangalia kitambo, labda pengine ukija hapa alikuwa kwa wala nini na alikuwa watumia pesa ngapi, na sasa hivi umebadilika, ubadilishe na watumia pesa ngapi hivi sasa?
Hapo kwa Naomi hapo nyuma nilikuwa natumia pesa kidogo sana, kidogo kidogo kabisa, alafu nakula ushibe. For example, nikunywe chai hii chapo, nyama iko ndani kidogo, nikule maembe, ndizi, nini, njuku. Lakini saa hizi gharama imekuwa double because sasa hizo vitu nikiweka pamoja, kwa mfano hii chumvi hii, hii chumvi hii salt, hii chumvi hii unajua imepandishwa bei, na tangu nizaliwe sijawahi ona chumvi imepandishwa bei, but mara hii chumvi imepandishwa bei. Unajua kitambo tulikuwa tunafikiri hii chumvi ni mchanga tu, inatolewa mahali fulani, that is why wapandishi bei. Kumbe pia hiyo imeshikwa, na ndio unaona sisi wananchi wa kawaida tunaumia sana sana sana.
Naam. Naomi, wateja wanalalamika kwamba kitambo walikuwa wanaipata chapati, chai, ugali unauzia kwa bei rahisi ya shilingi 150, mtu ameshiba na kwenda. Sasa hivi wanalazimika 250, 300, kama wanalipa mara mbili zaidi ya ilivyokuwa. Wewe unaumia vipi mpaka kuwafikishia bei hiyo wateja wako?
Inalazimika kuwauzia bei ya juu kulingana na vile tunavyonunua bidhaa za duka. Saizi ukienda kununua unga ya chapati ni 200, ukinunua mafuta lita moja ni 350. Kwa hivyo chapati inalazimika kuuzwa 300, 30 bob kwa chapati moja, ndiposa upate hata hali ile utatoka nayo hapa hivi ufike kwa nyumba ununulie watoto hata unga nusu ya ugali wale.
Na mkono unaweza kuniambia kwamba ni biashara zimeharibika kwa kiasi kikubwa sasa hivi?
Biashara zenyewe zimeharibika kwa sababu bidhaa zenyewe hazipatikani. Sinapo wale wanaenda shambani kutafuta hizo bidhaa ndio walete sokoni, wamepandisha bei. Hata inabidi sisi pia tupandishe bei kwa sababu wanapoleta ile bei waliokuwa wanaleta nayo saa hizi wamebadilika, wanauza pia bei ghali.
Na mfano Naomi, wakati wa nyuma labda pengine faida yako tu kwa siku ukilinganisha na faida ya sasa hivi, tofauti ikoje kwa kile ambacho kwa unahesabu ukienda nyumbani jioni na kile ambacho unahesabu sasa hivi wakati hali si nzuri kama zamani?
Tofauti iko kubwa yenye hatuwezi sema saa hizi tunasikia vizuri. Saa hizi hivi sasa hivi ni kujishikilia na kazi. Hakuna faida katika kazi yenye tunaifanya katika mikono zetu kama biashara ndogo ndogo ya kuuza nyanya na sukuma na mandizi. Sasa saa hizi ndizi ya banji moja inafaa iuzwe 4 mbao, saa hizi tutauziwa 325. Inabidi upate hiyo koboli ujishikilie nayo.
Sema kwamba tuje katika hizi tomato Mama Naomi, maana yake tukate uno mzizi wa fitna kwa wale watu ambao wanatizama. Mfano nikikwambia kwamba unipangie tomato za shilingi 10 hapa, hebu niambie nikitaka kuchukua tomato za 10 bob napata tomato ngapi Naomi?
Utapata tomato moja kwa sababu bei ninayonunua nayo hairuhusu nikupe tomato tatu wala mbili.
Na mtazamaji, tuko katika sehemu ambayo ni tegemeo sana kwa wafanyikazi wengi ambao wanakuja hapa kupata matunda. Ukiangalia kule kuna matunda tofauti tofauti, kuna tikiti maji, kuna maembe, kuna mananasi. Ni mojawapo tu ya sehemu ambao watu wakitoka makazini wanakuja wanakula. Na hawa ndio watu ambao wanafanya biashara kila siku kutuzia sehemu tofauti, kuuzia watu vitu tofauti tofauti. Hali ya uchumi nchini Kenya imeathiri vipi biashara yako?
Imeathiri vibaya sana juu vitu ni bei kali, tunanunua bei kali, alafu ukikuja kuuzia watu hawana pesa za kununua.
Na ukiangalia sasa, maanake wewe unanunua vitu bei ghali, unakuja hapa mteja wako amezoea, unampandishia bei, huwa wanakuelewa? Unawaelewesha kwa nini umepandisha bei, ama inakuwa ni vigumu kwa mteja kuelewa ni kwa nini leo hii unamuuzia embe kwa bei hii na zamani kuwa unamuuzia kwa bei tofauti?
Wengine wanaelewa, lakini wengine bado juu hawana pesa. Wengine hawajaajiriwa, hawana pesa. So ukimwambia hiyo bei anashindwa, anaenda.
Naam, na labda pengine wewe ushauri wako ni upi kwa wale watu ambao wanapaswa kuweza kuifanya hali hii kuwa rahisi kwenu nyinyi wafanyabiashara na Wakenya wengine kwa ujumla?
Wajaribu kupunguza bei ya chakula. Hiyo.
Naam, sasa kwa mfano wewe kwa stock yako ambayo unaleta katika hicho kibanda chako kwa kitambo kabla gharama maisha ipande na hivi sasa unalazimika kutumia pesa mara mbili mara tatu ya zaidi ukitumia kitambo, ama imeongezeka kwa kiasi gani kwamba ukienda sokoni unalazimika kwamba unatumia pesa nyingi kuliko zamani unapokuwa unaleta bidhaa katika duka lako?
Unatumia pesa kama mara mbili. Imeongezewa zaidi.
Naam, kwa hiyo anatuambia kwamba anatumia pesa mara mbili kwa bidhaa ambazo anazoziuza. Kwa mfano mtu akija akitaka kununua japo donuts moja hivi sasa, ile bei ya zamani ama amri moja, bei ya zamani ilikuwaje na hivi sasa ikoje?
Saa hii wanapunguza kanakuwa kadogo, hawajaongezea bei hizo. Wanakapunguza.
Utaniruhusu nielimishe watu. Nasema kwamba kitambo ilikuwa kwa inatengezwa kubwa, kitambo tengezwa kubwa kwa bei hiyo hiyo. Sasa hivi bei imebakia ile ile, lakini wametumia nitasema ubunifu, maanake si ujanja, wameifanya ndogo ili bei ibakie ile. Kwa anayeumia ni anayenunua, sio?
Naam, so dakta huyo ni Njeri ambaye anahudumia wengi hasa wafanyakazi wa hapa wa Royal Media Services. Mtazamaji, moja kwa moja naarifiwa kwamba tunaelekea hadi katika makao makuu ya Naibu Rais William Ruto huko Karen, manake tunaarifiwa kwamba Kenya Kwanza wanatia saini mkataba na vyama tanzu. Hebu tupate kusikiza.
Kwa maombi nimefika hapa, kwa majeshi wa silaha ni wokovu wake. Nguvu za giza zimeshindwa.
Naam, so dakta mtazamaji, kama mlivyoona ndio mwanzo wanatia saini mkataba maelewano na baadhi ya vyama tanzu ndani ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kurudisha tu studioni ni kwamba tuko na mdahalo hapo kuhusiana na gharama ya maisha, lakini Rashid, kilicho nishika zaidi ni yule jamaa aliweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza aliona kwamba bei ya chumvi imeweza kupanda, kitu ambacho wengi sidhani kwamba mmewahi kukifikiria kwamba chumvi siku moja itaweza kupanda bei.
Sema kitu ni swala ambalo wengi hata nafikiri mama alikuwa amelizungumzia hapa, kina kulizungumza kwa undani, akasema kwamba yeye biashara yake kila anachogusa kimeongezeka bei. Kumbuka kitambo akupe chapati ameanzia kwa kuosha vyombo, ameenda kwa kuwasha jiko, ameenda kwa kukanda unga, ameenda kupika chapati. Kwa hiyo anaumia kama vile ambavyo wanaotengeza wanaokaanga samaki wanaumia. Nafikiri ni swala ambalo hawa wafanyabiashara wote kwa kweli wanataabika, na ukiangalia hali kwa jinsi tulipo hivi sasa hatutarajii kwamba itabadilika kesho ama kesho kutwa. Na tungependa kuweza kuzungumza wote kimaoni yao kwamba kama hii hali itaendelea mbele na itazidi kuwa ngumu zaidi, maoni yako ni yapi na ushauri wako ni upi?
Kwa kusema kweli Rashid, mi kama bado itakuwa ikiendelea hivi, mi sasa itabidi niende nyumbani nikalime.
Hivyo ndo kitu umeamua wewe mwenyewe?
Hiyo ndio nimeamua nikalime. Juu huko nyumbani maji ni bure, Mboga pia naweza lima pale kwa shamba nani nile hata bila mafuta.
Lakini ukiangalia sasa kwa kilimo pia nacho kimeathirika. Kama umesikia kule Kwale ni kwamba nakwambia muhogo hauivi kwa sababu hali ya anga iliyopo hivi sasa haisaidii pia mazao kuwa mazuri shambani.
Na pia tumemsikia Collins Shitiabai kule Kitale akisema kwamba watu hawanunui mbolea. Hii inamaanisha kwamba watu hawatalima msimu huu.
Sasa si unajua ni afadhali juu hapa Nairobi kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa. Sasa utafanyaje? Sasa ndio tu watoto, mi niko na watoto wanne na wa mwisho saa hii amefanya class nini form 4.
Na watoto wote wamemaliza kusoma.
Sasa hata sijui itakuwaje. Sasa ndio tulikuwa tunaomba serikali tafadhali, haki mtuangalie sisi watu wa chini.
Kwa biashara yako labda pengine kwa unavyonunua vitambaa vyako na nini hivi sasa, una nguvu ya kuiendeleza ama mahali umefika umelemewa?
Nimelemewa kwa saizi, sina nguvu.
Sema kitu, hali ngumu, amelemewa, hana nguvu na familia inamtegemea. Idi, wasemaje ndugu yangu? Manake makaa ama mkaa haushikiki na lazima uuze uli upate riziki.
Hata mimi nafikiria mwaka ambayo inakuja ya kesho ama kesho kutwa, kama mambo itakuwa hivi, hii biashara nitaacha. Niko tayari kuacha kwa sababu hakuna faida unanunua kitu naona kama maua. Kitu ambayo ningeweza kuomba, sisi tulichagua viongozi tukifikiria watatutengenezea maisha yetu irudi chini. Hivi sasa wametuumiza zaidi. Wametuumiza, imefika mahali zamani tulikuwa tunasema tunapenda Kenya, najivunia kuwa Mkenya. Lakini mimi kama sasa najihurumia kuwa Mkenya. Najihurumia kuwa Mkenya kwa sababu mahali imefikia ni hatari. Ukiingia kwa nyumba, mtoto anakuona, bibi anakuona, wengine uko nayo nyumbani. Saizi na mtoto kwa form 3 jana. Sijui nitamlipia lini hapo kesho. Shule inafunguliwa. Sasa tujui tutampeleka vipi. Maisha yameharibika.
Na ukisema kwamba unaacha kazi yako ya makaa, labda ni kitu gani unapania kufanya?
Kwa sababu itabidi tukae. Mimi natoka asubuhi, naamka kila siku asubuhi, hii ndio kazi yangu. Nikikwenda pale, nikitoka natoa kitu sina. Nikifika nyumbani mke ananiambia leta, sina. Na pale kenda kwenye store mali imejaa. Sasa nashindwa hii kazi nimeleta ijae pale. Inafaa watu wanunue, watu hawana pesa. Kwa hivyo ni serikali kama inaweza tusaidia ilete angalau pesa ifikie watu. Watu hawana pesa. Lao watu wakipata pesa huenda wakakuja wakatutengeneza. Yeah.
Na labda nikuulize swali, miaka nenda miaka rudi, umekuwa ukienda kufanya uchaguzi, umekuwa ukipiga kura, umejifunza kitu na jinsi utakavyopiga kura mwaka huu
Sana. Sana sana sana. Upande wa kura sijui hata kama nitaenda kupiga kura hii wakati, kwa sababu mimi nishakuwa mwathirika. Wakati fulani vita ilitokea pale Kibera wakati wa post election, maka niliibiwa kwa store yangu, nikang'ang'ana.
post election?
Wakati huo angalau kazi ilikuwa, kazi ilirudi, tukafanya kazi tukainuka tena. Sasa kazi hakuna na mali iko, kazi hakuna na mali iko. Sioni kama kuna faida ya kupiga kura, kwa sababu huyu leo anakuambia atakutengenezea maisha, hapo kesho anakuambia tutahakikisha vitu zishuke chini. Ule alikuwa jana pia alisema hivyo. Sasa hatujui nani ndio nani. Hao viongozi wetu wamekuwa watapeli, watapeli wa maneno, wanatudanganya. Hivyo ndio naona. Ukienda kuanzia MCA mpaka president, wanatusukuma tu kila siku nasikiaga tutajenga, tutajenga, lakini hatuoni mabadiliko. Yeah.
Na bila shaka ni kilio chake. Mama zangu, najua kuna msemo mmoja unasema ili mtu apate kupigiwa kura lazima awe karibu na kina mama, maanake mna ushawishi na mnapendwa sana. Hivyo basi viongozi wengi huja kwa kina mama nchini Kenya, maeneo tofauti tofauti, sio tu kutafuta kura zenu, lakini zile kura ambazo ziko karibu na nyinyi. Kwa nikija kwako mama ambaye umeifanya kazi kwa muda mrefu na una uchungu wa hali kama hii, unadhani suluhisho ni gani?
Mimi kwangu sioni hata sijui sasa niseme nini.
Naam.
Nimeshaangalia mpaka nikachoka. Na sasa naomba tu Mungu, bado naomba tu Mungu kwa serikali tu ajue vile anaweza kufanyia sisi, kwa ajili ni watu wote, sio mimi peke yangu. Hata kama mimi nimeenda kulima nyumbani, ingawa ni lazima nitaenda. Na Siwezi sema na wale watoto wangu sasa, si bado atalia kama vile mimi nalia.
Mm.
Kwa hivyo
Na watoto wangapi? Familia yako ni watoto wangapi mamangu?
niko na 7.
Kuna watoto 7 na wote wanakutegemea.
Wote bado wanategemea mimi kwa ajili bado hawajashikwa mkono. Sasa ndio mimi bado nalia tu serikali. Hata kama mimi sahii ni mtu mkubwa, lakini watoto wangu bado analia. Hata kama nimeenda nyumbani kulima, hawa wamebaki nyuma. Bado nalia serikali, tafadhali utuangalie vile unaweza kufanyia sisi. Kwa ajili hata kama imefika uchaguzi, utaenda kupanga laini na unasikia njaa kweli? Huwezi. Utakaa tu kwa nyumba unalala tu. Kwa ajili utasema sasa naenda kuchagua nani? Nani ndio mzuri na nani ndio mbaya? Hata unachanganyikiwa. Kwa hiyo bado sisi tunalia tu serikali ile bado yuko. Ndio tunalilia tu. Ajue vile anaweza kusaidia sisi.
Aliye madarakani hakikisha kwamba anawajibika kuokoa maisha ya Wakenya ambao wanategemea serikali ya madarakani. Ndio kauli yake kwa sasa, anasema aliye madarakani aweze kufanya kazi. Labda kabla ya kuweza kumalizia mama, nikupe nafasi ukae. Kwa ile familia yako ya watoto 7 ambao unakaa nayo, ili iishi vizuri kwa siku, wewe unahitaji pesa ngapi kuhakikisha watoto wako wamekula na watamka salama na waende sawa?
Sasa hivi nimeona vile tuko na yeye hawa.
Naam.
Sasa hivi sipikagi mchana na usiku. Napikaga kama ni usiku ni mara moja. Na kama niko na 800, naona kama naweza shughulikia watoto wapate breakfast na hiyo ya usiku.
Naam. 7, lakini ukikosa inabidi unakula mara moja peke yake.
Ni mara moja tu, tunakula tu mara moja, lakini unajua uji asubuhi lazima utakorogea hawa.
Na uji unashika tumbo mzuri, kwa wakinywa uji wanakuwa na sukuma. Ni hali ambayo sio shwari Lulu, kwa sababu ni ya kusikitisha mno, lakini kama wanavyoomba wao rai yao ni kwamba viongozi walio madarakani, tusiangalie uchaguzi unaokuja, wale walio madarakani sasa hivi kuanzia mwakilishi wadi, mwakilishi mwanamke, mbunge, seneta, gavana, wajaribu kuhakikisha wanaitatuaje ili swala, kwa sababu umesikia kuna dhana ya kwamba ama kuna hoja madai ya kwamba wauzaji wa mafuta wengine wanayazuia ndio baadaye wauze kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo kuna mengi yanazunguka, lakini hayasaidii. Mama yangu ambaye unatengeza chapati na mama yangu ambaye anatengeza sukuma na nauza mboga, tutakuja kuzungumza nanyi baada ya muda usio kwa mrefu.
Naam. Watatueleza zaidi.
Tuchukue mapumziko mafupi, alafu nanyi pia mtueleze tu maoni yenu ni yapi na mnadhani ni nani ambaye anaweza kutatua. Lakini Lulu, lile ambalo linanifunza mimi ni kwamba shida hazina chama, shida hazina muungano.
Inampata kila mtu. Mm.
Yoyote yule anataabika na shida ambayo ipo nchini bila kuchagua kabila, chama wala muungano. Tujifunze hilo tunapokuwa tunaelekea katika uchaguzi unaokuja.